Kwa fundraising yetu, na Bwana ninajua kwamba atatenda maajabu, atatenda makubwa katika jina. Tuamini, tuombe. Baba, kwa jina la Kristo Yesu, nashukuru kwa sababu ya wakati huu nimesimama mbele za watu wako nihubiri neno lako. Naomba ukanipe neema na usemi na watu wako, Mungu wabariki siku ya leo, watoke hapa wakisema ya kwamba nimebarikiwa katika jina la Kristo Yesu. Tutembelee kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Bwana atukuzwe. Unajua wakati mwingine ni vizuri kuuliza mwenzako ya kwamba are you ready to receive the blessings of God? Bwana ni roho. Ni vizuri wakati mwingine unajiuliza swali kama hili, ama unauliza mwenzako, je, wewe uko tayari kupokea hizo baraka ambazo Mungu ameziashiria kwa sababu ya kanisa lake, kwa sababu ya watu wake? Imagine Mungu amepanga kubariki mpaka mtoto mdogo. Bwana ni roho. Kwa hivyo siku ya leo Bwana kuna jambo anaenda kulifanya katika jina la Yesu. Amen. Na Bwana alinipatia neno ambalo nitakunenea siku ya leo, hata kwa wale wanatutazama nitaongea vile Mungu alininenea katika jina la Yesu. Amen. Na ujumbe ambaye Bwana alinipa inasema ya kwamba how to attract the blessings of God in your life, jinsi ya kuvutia baraka za Mungu katika maisha yako, kwa sababu Mungu already ameashiria baraka. Kwa maana akisema katika maandiko yake ya kwamba nimekubariki, ni kusema ameashiria baraka. Akisema nitakuinua, already ameashiria kuinuliwa kwako. Bwana ni roho. Akisema nimekuponya, already ameashiria uponyaji. But how can you attract? Bwana ni roho. Unaweza kuvutia hiyo kitu Mungu ameashiria katika maisha yako, kwa maana vitu huanza katika ulimwengu wa roho, alafu zinakuja physically unaziona. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo ni vyema tuelewe Mungu anabariki, na baraka za Mungu ni aina mara ngapi? Aina mara mbili. They are physical and material blessings and they are spiritual blessings. Hallelujah. Mungu anaweza sema ya kwamba nitakubariki na kipawa ama nitakubariki na gari. Hallelujah. Kwa sababu baraka ni nyingi ambazo Mungu huwa anaziashiria. Nasema ya kwamba the blessings of God are the good gifts. Baraka za Mungu ni vipawa ambazo ni nzuri, na Mungu hawezi kukupatia kitu kibaya. Hapana, anachagua the best, anakupatia wewe uliye mtoto wake, wewe ambaye unamtumikia, wewe ambaye umechagua kuwa ndani yake, anachagua the best. Na ndio unaona ya kwamba anaweza sema nimekubariki, uone ya kwamba ile baraka imekawia, lakini Mungu anakuandalia baraka. Hawezi kukupatia kitu kinaitwa photocopy, anakupatia the original blessings. Bwana ni roho. Unajua ya kwamba kuna photocopy za baraka, but anaandaa the original blessings, ndio anaziashiria kwako, but ndio ameashiria. But wewe kazi yako ni gani? Unaziattract namna gani ndio zifike mikononi mwako, ndio zifike maishani mwako? Utafanya namna gani? Kuna mambo unastahili kufanya wewe katika jina la Yesu. Bwana ni roho. Na tunaona ya kwamba baraka za Mungu ni za aina nyingi sana. Namba 1, kuna kibali. Hiyo ni baraka ya Mungu. Favor inakuwanga baraka ya Mungu. Kuna mtu ambaye hana kibali, lakini kuna mtu mwingine hata mkitembea na yeye unaona ya kwamba anapata kibali kukuliko. Bwana apewe sifa. So favor ni baraka ya Mungu. Kitu kingine Mungu amekupatia, baraka ingine amekupatia ni kitu kinaitwa care. Hallelujah. Si maandiko inasema ya kwamba that God will care for us. So hiyo Mungu kutuangalia, he takes care for us, inakuanga baraka. Ingine ni life. Bwana apewe sifa. Life, Mungu amekupatia tu uhai. Imagine umeamka asubuhi, kuna mwingine hakuamka. Hallelujah. Kuna mwingine ameamka hospitali, wewe umeamkia kanisani. That is a blessing from God. Bwana apewe sifa. Baraka ingine inaitwa amani. Kuna mtu siku ya leo hana amani katika nyumba yake, katika Moyo wake hana amani, lakini ukiona ya kwamba you have peace, uko na amani katika moyo wako, unastahili kushukuru Bwana, kwa maana hiyo ni baraka. Ingine ni kitu kinaitwa protection. Bwana ametuahidi kutulinda. He protect us mahali popote unaenda. Imagine uliamka asubuhi ukasema naenda kanisani, mbele yako haukujua ni nini kilikuwa, but God protected you. Bwana apewe sifa. So there are so many places Mungu ameashiria katika maisha, na hizi ni zile ambazo watu hawaonangi. Bwana ni roho. Semeni amen. Wacha nikuambie jambo lingine ndio uelewe baraka ya Mungu. The blessings of God are not only material. Unajua ya kwamba ukiona vitu physical, material, unaona ya kwamba umepewa gari, umepewa shamba, umepewa pesa, those are material blessings. Ati ukipewa hizo ndio unasema ya kwamba nimebarikiwa. Bwana atukuzwe. Lakini hizi baraka zingine nimekunenea hapa, watu hawaonaki kana kwamba ni baraka. Imagine kuweza kukula, that is a blessing. Mtu mmoja ametuambia hapa, kuna mtu amepewa vitu vyote lakini hana uwezo wa kutumia, na wewe unaweza kutumia, that is a blessing. Unastahili kushukuru Bwana. Bwana atukuzwe. So they are not only material things like food and health and prosperity, but they are spiritual blessings. Tunastahili kuziangalia sana. Mwathani arogocwo. Usione ya kwamba wakati umepewa nguo na mtu unasema ya kwamba leo nimebarikiwa. Unastahili ikifika jioni uone ya kwamba vile Mungu amekulinda usiku mzima ama mchana ama amelinda watoto wako, unaenda mbele za Bwana unamwambia nashukuru kwa sababu hii baraka ya kunilinda, nasema ni asante. Bwana ni roho. Imagine umepewa kipawa na Mungu. Kuna mwingine anaomba, amefast, anaomba Mungu ampatie kipawa amtumikie, lakini bado hajapokea. Lakini wewe tu ni kuinua mikono, unaambia Mungu nipatie kipawa. Mungu anaashiria kipawa juu yako, unaanza kuomba, unaanza kusifu, unaanza kujitolea, lakini hauoni hiyo kama ni kitu. Bwana atukuzwe. Lakini ukiona mtu mwingine ako na nyumba nzuri, unasema huyu amebarikiwa, lakini hauoni spiritual presence zile Bwana amekubariki nazo. Bwana apewe sifa. Amen. So baraka ya Mungu ni aina mbili, physical and spiritual. Bwana atukuzwe. But sometimes spiritually, baraka za rohoni watu hawaonani kama ni baraka. Watu wanakimbizana na baraka material, kile ambayo unasema ya kwamba ati nimebarikiwa. Bwana atukuzwe. Wakati ulianza kunena habari ya maua hapa, si ni zamani, but kumbe ilikuweko rohoni ikakuja physical. Bwana ni roho. So lazima tuwe tunashukuru Bwana kwa baraka za rohoni, sio ati ukiona ya kwamba umepewa simu, asa uko na simu, umebarikiwa na simu, unasema sasa nimebarikiwa. Hapana, kuna baraka za rohoni unastahili kuangalia sana. Bwana atukuzwe. Amen. Ambia mwenzako umebarikiwa. Kuna baraka za rohoni. Ukisoma katika Waefeso 1 na mstari wa 3. Waefeso 1 mstari wa 3. Maandiko inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Si unaona ya kwamba kuna baraka za rohoni? Paulo anasema ya kwamba atukuzwe Mungu. Eh? Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessings. Kama hizo nimekusomea hapa mbele. Bwana ni roho. The gift of the Holy Spirit, those are the blessings of God. Bwana apewe sifa. Kuwa na kibali, kuwa Mungu ya kwamba amekupatia hata neema ya kusamehe. Unajua kuna mtu hapa hata akikosewa hawezi kusamehe, lakini kuna mwingine kusamehe kwake ni haraka. Hiyo ni baraka kubwa. Bwana wetu iwe sana. Imagine hata mtu haoni kuokolewa, but Kitu ambayo unashika hivi, lakini maandiko inasema atukuzwe Bwana Mungu wetu ambaye ametubariki na baraka za rohoni. Haleluya! Anasema ya kwamba katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. So Mungu huwa anaashiria baraka katika roho. Unaona hiyo kitu unataka katika maisha yako, imagine imeashiriwa, iko rohoni, lakini unaweza kuifuta aje ikuje katika maisha yako? Bwana apewe sifa. Bwana ni roho. Imagine hiyo shamba unataka already Mungu ameiashiria, but utaifuta aje kutoka ulimwengu wa roho ikuje physical, uione ndio hii, na ujenge nyumba na ukae ndani ya hiyo shamba. Bwana ni roho. So kuna mambo unastahili kufanya na ujue kuvuta baraka. Tunajua kwamba njia ni nyingi sana za kuvuta baraka. So Mungu ametubariki na baraka za rohoni, ametubariki na baraka za hapa duniani. Bwana ni roho. Vitu ambazo ni nzuri tumepewa tuzitumie na tufurahie mbele zake Bwana. Bwana wetu atukuzwe sana. Number 2, Proverbs 10 verse 22 inasema ya kwamba baraka ya Mungu inatajirisha na hawezi kuongeza huzuni. Kwa hiyo baraka, so any blessing unaona katika maisha yako alafu inakuletea huzuni, hiyo sio baraka imetoka kwa Mungu. Labda shetani alikimbia mbele, wewe ukaona kama ni baraka ya Mungu, kwa maana maandiko inasema. Bwana apewe sifa. Unajua ni vizuri kusoma, usiseme tu nikutaja tu ninataja. Hapana. Proverbs 10 verse 22 inasema the presence of the Lord it makes us rich and added no sorrow with it. Baraka ya Bwana hutajirisha wala hashaganyi huzuni nayo. So baraka ya Mungu, ile kitu uko naye umebarikiwa na Mungu, kama inakuletea huzuni, unastahili kuangalia sana kama ilitokana na Mungu, kwa maana anasema vizuri, baraka yangu siwezi kushanganya na huzuni. Lakini hiyo baraka unapewa ikutajirishe, ilete baraka zingine. Kama ni gari moja inaleta gari zingine, kama ni nyumba moja inaleta nyumba zingine, kama ni ploti moja inaleta ploti ingine. Bwana apewe sifa. Kama ni biashara ya duka inaleta duka ingine, kama ni hoteli inaleta ingine. Bwana wetu inuliwe sana, kwa sababu baraka ya Mungu inatajirisha. Bwana ni roho. Na usitosheleke na baraka moja. Hapana. The Bible says that our God is a supplier. Anajua kusupply. Bwana ni roho. So ukibarikiwa na hii, kuna ingine bado Mungu anataka kukubariki naye, kwa maana Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana wetu ni sana. Wacha kutosheka mahali pamoja. Ati ukiona umepewa kabiashara kadogo, unakaa pale unasema na nimebarikiwa. Hapana, wacha hiyo biashara kidogo ilete biashara ingine kubwa. Bwana ni roho. Lakini ukiona unakaa mahali pamoja, hiyo biashara haitazaa kitu. Hiyo baraka already uko nayo haitazaa kitu. Lazima uangalie vizuri katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Baraka ya Mungu inatajirisha na haiongezi huzuni. Kwa hivyo hatufai kuhuzunika wakati tumebarikiwa. Tunastahili kufurahi. Furahia baraka yako. Unapoitumia ifurahie. Bwana ni roho. Lakini usiwe na huzuni katika jina la Kristo Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Kuna njia tofauti ambayo nitakufundisha siku ya leo ambazo zinaweza kukusaidia na ukishika utavutia baraka ya Mungu katika maisha yako. Bwana atukuzwe. Kwa maana Mungu tu ni kunena huwa ananena, ni kusema tu huwa anasema, lakini kazi iko kwako, ndio ukamate hiyo baraka. Kuna njia kadhaa.
Unastahili kufuatia ndio ushike baraka. Mwathani arogocwo. Jambo la kwanza limeandikwa katika kitabu cha Deuteronomy 28 and verse 1. Hiyo ndio jambo la kwanza linaweza kukusaidia ufute kila baraka Mungu ameashiria katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Deuteronomy chapter 28 and verse 1 inasema hivi, itakuwa, hebu sikiza, and it shall come to pass, ya Kiswahili itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana. Bwana ni roho. So jambo moja linaweza kukusaidia uvutie kila baraka Mungu amenena ama ameashiria katika ulimwengu huu na kwa maisha yako. Hizo baraka ulionyeshwa na Mungu kwa ndoto ama kwa maono, ndio usishike. Biblia inasema namba 1, lazima uwe na sikio la kusikia sauti ya Mungu. Bwana apewe sifa. Lazima uwe na sikio. Na mimi nimechukua point inasema ya kwamba kwa bidii, nimechukua point inasema obedient. Ha? Obedient. Utakapokuwa wewe ni inaitwa obedient, inaitwa aje? Eh? Kutii. Bwana wetu apewe sifa. Utakapokuwa mtiifu, tunaona hapa maandiko inasema kusikia. Ukisikia hiyo sauti alafu utii Bwana na utii hiyo sauti ya Bwana, Biblia inasema vizuri, na sitaki kusoma hiyo yote. Inasema ya kwamba kutunza kuyafanya maagizo ya Bwana, baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo. Bwana ni roho. Baraka za Mungu zimetajwa hapo. So point number 1, ama ile kitu itakusaidia ufute kila baraka ni kuwa mtiifu. Bwana ni roho. Hebu uliza mwenzako, wewe ni mtiifu? Haleluya. Wewe ni mtiifu kwa sauti ya Bwana? Wewe ni mtiifu kwa kazi ya Bwana? Wewe ni mtiifu kwa neno la Bwana? Ukijipata ya kwamba wewe ni disobedient, Bwana ni roho, kuna baraka hautapata katika maisha yako. Lakini obedient inafanya uvutie baraka. Mungu akiangalia hivi, aone moyo wako, aone vile wewe ni mtiifu, Mungu huwa anaashiria baraka. Imagine Mungu anakuaminia wiki yake kwa sababu ya utiifu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa sababu ya utiifu. So obedient ni kitu ya maana sana. Jamani, ningewaomba ndio, kwa maana Mungu ameashiria baraka, ndio tupokee hizi baraka zote na tuzivute zikuje katika maisha yetu, wapendwa. Tusije tukaona watu wanabarikiwa, wanaendesha magari, wanakaa nyumba nzuri, wanafanya biashara nzuri, lakini wewe na unajua Mungu, kwani huyu Mungu wako atajulikana lini ya kwamba yeye ni Mungu katika maisha yako? Bwana apewe sifa. Maadui wataacha kukucheka lini? Wataacha kukusema lini? Bwana apewe sifa. Jambo moja tu unastahili kufanya, uwe mtiifu. Bwana ni roho. Kutii kunavutia baraka ya Mungu. Angalia watu wote ni watiifu, uone zile baraka wako nazo. Bwana ni roho. Hata wakibarikiwa zaidi, wawe na pesa nyingi sana na vitu nyingi, hawaachi kuenda nyumba ya Bwana. Bwana ni roho. Hawaachi kuomba, hawaachi kuingia. Bwana ni roho. Hawaachi kujitolea. Bwana atukuzwe. Sijui kama ni nyinyi nilikuwa ninawaambia, kilipu ingine niliona kwa simu. Mama moja amebarikiwa, ako na gari kubwa katika hiyo kanisa pale Nigeria. Bwana apewe sifa. Lakini mtu mwingine anakuja hapo kumdharau kwa sababu anaosha kanisa. Anakuja kuwaambia, Bwana ni kazi nyingine umekosa, mkakuja kuosha kanisa. Mpaka hiyo jamaa akaanza akiatoe kadi za biashara yake awapatie. Alishangaa sana, Bwana ni roho. Alishangaa kuona yule mama alikuwa anapea kadi ya business.
Yake business card unaijua. Alishangaa kuona yule mama akimwambia, "Hata mimi nataka nikupatie my business card." Walitoka nje na wakaenda, akaona mama anafungua gari iliyokuwa kubwa kuliko gari zingine zote kwa hiyo kanisa, kigari kikubwa. Hiyo jamaa Mwathani roho, hata hiyo kadi hakuchukua, lakini yule mama Mwathani ya kumi anaosha kanisa. Amen. That obedience itafuta baraka nyingi sana kwa maisha yake. Mwathani ya kumi. So wapendwa, wacheni tuwe watiifu, ndio Mungu atuaminie vitu, ndio Mungu atubariki katika jina la Yesu. Mwathani roho. Kwa maana tunaomba Mungu atubariki na Mungu ameachilia baraka, lakini hatuelewi, hatujui njia ya kufuta ile baraka ifike kwetu. Bwana apewe sifa. Hiyo Deuteronomy 28 uende usome, utaona vile utabarikiwa. Njia ingine itakusaidia kufuta baraka ya Mungu imeandikwa katika kitabu cha Mathayo, Matthew 6, ambaye huwa tumezoea sana kuisoma, tumezoea sana. Inasema hivi, Matthew 6 verse 33 inasema, "But seek first the kingdom of God." Nataka nikuambie siku ya leo, seeking the kingdom of God first. Hiyo ni njia ingine ya kufuta baraka kwa maisha yako. Bwana apewe sifa. Lakini wengi tunataka Mungu atubariki, lakini hatutafuti ufalme wa Mungu kwanza, tunatafuta mambo yetu. Bwana ni roho. Ushawahi ona mtu anajipenda, anajitafutia yeye mwenyewe, eh? Mambo yako iwe sawa, lakini mambo ya Mungu hautaki kujua. Amen. Lakini njia itakayokusaidia upokee kila baraka Mungu amenena katika maisha yako is seeking the kingdom of God first. Hallelujah. Yaani unapea Mungu number one. But today unaona ya kwamba biashara imekuwa number one. Bwana apewe sifa. Ndio unaona tuking'ang'ana kwa biashara, kwa kazi, kwa mpaka wengine wameweka jamii kipaumbele kuliko Mungu. Bwana apewe sifa. Nataka nikuambie siku ya leo, hiyo kitu umewekelea sana, hata hauwezi kupatikana kwa maombi. Wacha nikuambie, hiyo ni kinga yako. Haleluya. Mimi nawafundisha vile mtachukua baraka, kwa maana Mungu already ameziashiria, lakini utazichukua namna gani? Amen. Hakuna baraka imewekwa hapa chini ati wewe tu unapita ukichukua. Hapana, kuna kazi na kuna njia ya kupokea kila baraka. So yule atakayechukua hatua aanze kutafuta uso wa Bwana, atafute ufalme wa Bwana kwanza. Wapendwa, wachanani na usingizi. Haleluya. Hiyo kulala kwingi, hata hamjui ya kwamba ukilala sana unaweza gonjeka. Bwana apewe sifa. Kulala kwingi kutakufanya uwe maskini. Haleluya. Unakuwa maskini kiroho, unakuwa maskini physically. Angalia wale watu wanalala. Bwana ni roho. Kazi yake tu ni usingizi. Utaona ya kwamba wengine watakula akiangalia. But it is good to seek the kingdom of God first. Mwathani roho. Hebu uliza mwenzako, nini hiyo umeweka mbele ya Mungu? Wacheni niwaambie kitu moja. Mungu hatakagi kuona kitu umeweka mbele yake. Haleluya. Hata ukiingia kwa maombi, hata ukifanya biashara, usiwahi ambia Mungu ati hii biashara inakuzuilia kuenda ushirika. Mwathani roho. Ukiongea maneno kama hiyo, Mungu anajua kuondoa hiyo biashara. Keu ule.
Gwatia Ngai nĩoĩ kweheria, ndũkanegwatie rĩngĩ. Bwana apewe sifa. So ni vyema watu wa Mungu tuwe watu wa kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, na Biblia inasema Mungu wetu ni mwaminifu, ati mambo hiyo ingine yote utazidikishiwa. Haleluya. Nilikuwa ninaomba Mungu, nikamwambia Mungu, Bwana tusaidie, baraka zitutafute, kwa maana tumezitafuta kwa muda mrefu sana, bado hatujazikamata. Lakini maandiko inasema ya kwamba baraka na vitu vitakutafuta badala ya wewe kuzitafuta. Bwana ni roho. Lakini lazima tujue hizi njia, tuache kutafuta Mungu, tuache kutafuta ufalme wake, ndio baraka na hiyo kitu unataka kikutafute. Bwana apewe sifa. Si umeomba sana? Si umejifunga? Bwana wetu iwe sana. Si umejifunga, lakini baraka bado haujapokea. Naomba zianze kukutafuta katika jina la Yesu. Nawe uchukue hili mambo ninakunenea hapa, uwe mtiifu na utafute ufalme wa Bwana kwanza, baraka zianze kukutafuta, kazi zianze kukutafuta. Bwana wetu iwe sana. Bwana ni roho. So hiyo ni namba 2. Ni njia ingine ya kukusaidia uvute baraka za Mungu. Namba 3, kitu kinaitwa heshima. Ambia mwenzako heshima. Bwana atukuzwe. Honoring God. In the book of Proverbs chapter 3 verse 9 inasema ya kwamba mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Biblia inaongea habari ya heshima. Bwana atukuzwe. Do you honor God? Unajua kwamba ukiwa unaheshimu Mungu hauwezi kuona kazi yake ikikaa vibaya kama unaheshimu Mungu. Na Mungu anajuanga wale watu wanamheshimu. Bwana apewe sifa. Ukiwa mtu wa kutoa mali yako na vitu vyako, ha? Mungu akiwa mbinguni anasema ya kwamba huyu ananiheshimu. Kuna mahali Mungu anaangalia, anajua huyu ananiheshimu, huyu haniheshimu. Bwana apewe sifa. Angalia vile maandiko inasema habari ya heshima. Mheshimu Bwana kwa mali yako. Amen. Na maandiko inasema yeyote atoae a sacrifice ya offering, Biblia inasema anaheshimu Mungu. Bwana atukuzwe. That is Psalms 50 verse 23. Whoever gives a sacrifice of thanksgiving, the Bible says he honors me. Tunaona mahali Mungu anaangalia, anaona ya kwamba mahali anaheshimika sana sana ni kwa kutoa vitu zako, ni kwa kutoa mali yako. Mwathani arogocwo. Imagine ndio Mungu anahesabu ati unamheshimu. Unaona siku ya leo jinsi utakavyojitolea kwa Bwana, Mungu atajua kama tunamheshimu ama hatumheshimu. Kwa vile tutajitolea, kwa vile tutasimama na hii kazi yake. Bwana apewe sifa. Amen. Na hiyo itakuwa ni baraka in Jesus name. So number 3, ile itakusaidia uvute baraka za Mungu katika maisha yako ni kitu kinaitwa heshima. Bwana ni roho. Heshimu Mungu wako. Eh? Kando na kuheshimu watu wanadamu, heshimu Mungu wako. Ndio Mungu huwa anauliza. Hata ukisoma katika Malaki, I think ni Malaki moja ama mbili, Mungu kuna wakati inafika anauliza, kwani heshima yangu iko wapi? Ukiangalia vile Mungu anasema vile tunastahili kujitolea kwake, Bwana apewe sifa. Ama hamjui ya kwamba kuna kuwaka na sadaka zingine zinakuwaka vipofu? Eh? Bwana ni roho shida. Soma hiyo Malaki, utaona vile Mungu anasema, alafu anauliza hiyo kitu wewe unatoa kwa Mungu, unaweza pea wakili wako, unaweza pea mkubwa wako. Ndio maandiko inauliza hapo, ndio anasema Kwani heshima yangu iko wapi? So ni kusema Mungu anajuaga tunamheshimu kwa kujitolea vitu vyetu, kwa kutoa mali yako, anakuhesabu wewe unamheshimu. Bwana wetu apewe sifa. So honoring God is another way itakusaidia uvute baraka za Mungu katika maisha yako. Bwana ni roho. Jambo lingine namba 4 ni kitu kinaitwa generous soul. Ambie mwenzako a generous soul. Mtu ambaye ako na moyo mkarimu, wacha nikwambie baraka hazitakosa kwake. Amen. Kuna mwingine anaweza kukuangalia hivi aone ukilala njaa because hana ile moyo ya ukarimu, lakini kuna mwingine anaangalia mtu hata kwa njia kwa sababu ako na ile moyo ya ukarimu, anasaidia yule mtu, naye baraka lazima zimtafute. Bwana ni roho. Hiyo ni njia kubwa ya kuvuta baraka katika maisha yako. Na Biblia inasema hivi katika kitabu cha Proverbs 11, alafu tutasoma Luke. Proverbs 11 and verse 25 inasema, nafsi ya mtu mkarimu itawadishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Angalia kama wewe uko na ukarimu ndani yako, a generous soul. Bwana ni roho. Kama unaona mtu ako na njaa, unampatia unga, kwako hakuna siku kutakosa unga. Bwana apewe sifa. Hata kuna mwingine unaweza tembea kwake, hata maji hawezi kukupatia, na hana shida ingine ni kukosa ile moyo ya ukarimu. Mwathani roho. Sio Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo. Inasema ni nani kwenu ukiona mtu ako na njaa alafu wewe anakuja unamwambia washa tuote moto hapa, utakuwa umemsaidia na nini? Mwathani roho. Hakuna. Hautakuwa umemsaidia. Yaani mtu akuja akwambie niko na njaa. Haleluya. Niko na njaa. Alafu wewe unamwambia enda salama. Sasa utakuwa umemsaidia? Hiyo ni kukosa moyo ya ukarimu. Nawe wacha nikwambie, utalengana kukula dunia hii. Lakini kama wewe mkono wako unaunyosha, unapea watu, Mwathani roho. Hiyo maandiko inasema nilikuwa nimeiandika wapi? Ya Luka, katika kitabu cha Luka 6 mstari Luka 6 mstari wake ni wa 38. Kwanza ya Kiswahili inasema hivi. Inasema Luke chapter 6 verse 38. Inasema wapeni watu vitu. Si unaona? Wapeni. Yesu akasema, kwa maana Mathayo, Mark, Luke, John iliandikwa na Yesu wakati wa Yesu. So Yesu akasema wapeni watu vitu. Kuna mtu hawezi peana kitu hapa. Bwana wetu apewe sifa. Kuna mtu hapa hawezi peana kitu. Afadhali aone mtu akienda bila kiatu. Bwana ni roho. Na kuna mtu hapa uko na nguo kwa nyumba haufai, lakini unaziweka hapo tu. Lakini unaona mtu hapa kwa barabara hana nguo. Haleluya. Shida yako si jambo kubwa, ni kukosa moyo wa ukarimu. Bwana wetu apewe sifa. It is good to have a generous heart. Na ndiyo Yesu aliambia hawa wanafunzi wake, wapeni watu vitu. Yaani unapatana mtu unampatia kitu. Lakini sio wale wanakujaka. Wale watu unastahili kuogopa ukiwapea vitu ni mtu ambaye anakuja anakuambia nataka unisaidie na kuburi ama na tenibo. Bwana ni roho. Ukiona mtu kama huyo katika maisha yako, usimpatie hiyo kuburi na usimpatie hiyo tenibo. Bwana ni roho. Kwa sababu zinaendaga kufanyiwa mambo mengine Kutoka hapo unaona pesa zimeanza kukosa maishani mwako. Bwana apewe sifa. Wakati waliona mama mwingine, niliona kwa clip. Mama ako na shida, ameingia kwa duka fulani, na kwa sababu alikuwa anajulikana, akaenda akaambia yule mtu ya kwamba niko na njaa, yaani ako na njaa. Bwana apewe sifa. Anataka unga, anataka chakula, lakini yule jamaa akamwambia, nataka tuende na wewe nikununulie unga na vitu vyote na chakula kile unataka. Lakini mama akakwama hapo, akasema hapana, nisaidie tu na koboli, nisaidie tu na 20 bob, hakuna pesa ingine anataka. Bwana ni roho. Yaani mtu amekuja ako na njaa, anastahili kupewa nini? Chakula, si ni kweli? Lakini anakwama, nipatie koboli. Anataka kupeleka hiyo koboli wapi? Bwana apewe sifa. Alafu wewe kumbuka, mtu ulipea koboli, ukaona tu ni sokora, mtu hana kitu, akakuomba koboli, badala upatie chakula ukampatia koboli. Kutoka hapo biashara yako iko namna gani? Pesa mikononi mwako iko namna gani? Bwana apewe sifa. Unaona hapa Kawangware, Bwana ni roho. Kuna watu hapo, kuna hiyo hao watu the street boys. Wacha nikwambie, kuna jamaa mmoja alikuwa anaomba tu koboli koboli, na ako na sehemu yake. Walipatana na mwingine kwa sehemu yake, walipigana. Bwana ni roho. Akasema ya kwamba mimi nilikuwa nimetumwa sehemu hii, wakapatana na mwingine, so wanaomba tu tukobole tukobole, watu nao kupeana nazo, biashara zinaanguka, kwa maana wametumwa. Hana shida ingine, ako na shida ya 5 bob, nawe mpatie, mambo yako iharibike. Kwa maana walikuwa wanasema mimi nilitumwa pande hii, wewe enda pande yako na usiwahi kuja pande yangu. Ukiona watu wakiongea hivyo, hiyo pesa ukipeana inapelekwa kwa mchawi, inafanyiwa ile mambo inafanyiwa, kutoka hapo biashara inaanguka, pesa inakosa. Bwana apewe sifa. Lakini mtu akikuja akwambie niko na njaa, ninunulie chakula, ingiza yeye kwa hoteli, nunulia yeye chakula akule. Ukiona mtu kama huyo, ni njaa alikuwa naye. Bwana apewe sifa. Semeni amen. Si mnaona ya kwamba mtapata moyo mkarimu. Amen. Yesu alisema wapeni watu vitu. Wacha kukaa na hizo viatu haufai. Wacha kukaa na hizo nguo haufai. Bwana ni roho. Siwaje ukusanye hiyo nguo na hizo viatu. Bwana ni roho. Uweke kwa carton ama kwa baa ama kwa gunia, leta hapa kanisani, tutakuonyesha watu ambayo wako na shida. Bwana apewe sifa. Tunaweza ama hatuwezi? Si hii kanisa iwe na moyo ya ukarimu. Bwana ni roho. Uende utafute nguo nzuri ambayo unaonaka haufai, ingine mwaka mzima haujaivaa, lakini umeiweka tu hapo. Enda ukusanye zote. Haleluya. Siku moja niliambia hawa watoto wangu wapeane nguo. Kuna watu walikuwa wanaenda kuhubiri Mpeketoni. Ukienda kuhubiri Mpeketoni huko Mombasa na huko mbele ya Mombasa mbali sana. Ukienda kuhubiri huko ndio utajua vile ninakwambia. So ukawa na washikaji wanaenda huko wanatafuta nguo. Niliambia watoto wangu, nguo yote nzuri na hamfaani haiwatoshei, wekeni kwa gunia. Tuliweka nguo kwa gunia. Kwanza ni roho. Na nikaweka mpaka suti zangu, niliweka mpaka suti, tukapeana. Kwanza ni roho, zikaenda zivalishwe watu wengine wazivae. Unaona wewe ukiivaa unaona haikutoi vile unataka. Unaona hiyo nguo unavaa, unaona haikutoi mpaka unaenda kwa kioo. Kwanza unavaa nguo, unaenda kwa kioo, unajiangalia mara ya kwanza, unapinduka, unapiga raundi moja, unajiangalia kwa kioo, unarudi kwa kioo tena. Yaani haikutoi vile unataka. Hiyo nguo enda uchukue, kuja naye hapa kanisani nikuonyeshe tunaweza pea mtu Ainue mikono aseme Yesu ni Bwana. Mwathani arogocwo. Ũrĩ warathimwo na kĩndũ wetereire we? Wone ũrĩa mũndũ aiguaga ngoro yake wega. Let us have a generous heart. Wapeni watu vitu. Mwathani arogocwo. Na Biblia inasema kipimo cha kujaa na kushikiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu wakitakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Bwana apewe sifa. Naongea habari ya njia za kuvuta baraka. Unajua watu hawajuangi baraka mahali zinatoka. Peana nguo uone ya kwamba utaletewa nguo. Bwana apewe sifa. Semeni amen. Unajua last December hawa watoto wangu walipewa nguo. Waliletewa maguo, hata mke wangu unaona hapa. Waliletewa maguo na makaratasi. Mpaka nikashiriki nikaambia Mungu, asante kwa maana sitanunua nguo Disemba hii. Na tondu Ngai nĩoĩ ndirĩ ona kĩ. Mungu anaangalia moyo. Unataka lakini hauna. Lakini waliletewa nguo. Haleluya. Mpaka ingine ilitoka majuu. Bwana apewe sifa. Hata mimi nililetewa socks ya tatu kutoka majuu. Mnaona aje? Ti cia Kenya. Cioka na ndege. Pia ici cioka na ndege. Bwana apewe sifa. Lakini na wewe jua kupea watu vitu. Ndio watu waamrishwe na Mungu wakuletee vitu. Bwana ni roho. Amen. Mimi nikiona sina kitu naombaga Mungu. Hawa Mungu naona watu wananunua nguo kwa watoto wao, kwa wake wao, kwa waume wao. Mimi sijuai kama nyinyi wa mama mnafikirianga wazee. Bwana pesa. Ama nyinyi mnajifikirianga tu. Yaani huyu mtu hawezi ona ni Disemba. Watu wengine wanarembeka huku sisi. Mwathani. Je, mnafikirianga wazee? Yaani wewe mama ukae hivi useme ya kwamba na nitarembesha mume wangu Disemba hii. Mimi nikiona sina kitu naendaka kuomba Mungu. Alafu nikiona maguo imeanza kuletwa na pipa bagi kwa nyumba, naambianga Mungu ni asante. Na hailetwi kibaya, inaletwa smart. Ambia mwenzako smart. Bwana apewe sifa. Lakini ni kushika hii neno, wapeni watu vitu, na kile kipimo mtapima ndio mtapimiwa hata nyinyi. Mwathani arogocwo. Naomba sani moja, tuwe na sani moja hapa, tulete viatu, tulete maguo, tuweke hapa, zipelekwe mbali sana, zinaenda hata nini Turkana. Mwathani arogocwo. Kuliko ũngĩthiĩ kũhunjia uko na neno nzuri na upako wa Mungu, lakini wale watu wako na njaa, hawana mavazi, hiyo neno lako hawezi sikia, lakini ukiwapa vitu watakaa hapo. Mwathani arogocwo. Wasikize neno, kwa sababu wanajua after this chakula. Bwana apewe sifa. Mwathani arogocwo. Tunaomba Mungu atupatie vitu hata hapa kanisani, tuwe na vitu kwa ofisi. Yaani mtu akikuja hapa akiwa hana unga, anapewa unga. No tukimumeneria. Bwana apewe sifa. Si ni vizuri kufundisha mtu kutega samaki, lakini ukimpea samaki kila wakati, Mwathani arogocwo. Si unaona atakuwa nini? Itakuwa mugota. Lakini ukimwonyesha njia itakuwa mzuri. But mtu akikuja hapa akiwa ako na njaa, yaani at least tuwe tuna kitu hapa kanisani. Mwathani arogocwo. To have a generous heart. Mwathani arogocwo. Mtapea watu vitu. Eh? Okay, mtapea watu vitu. Bwana apewe sifa. Peeni watu vitu na nyinyi mtapewa. Hiyo ndio Mungu anafanyaga njia ya kuvutia. Mwathani arogocwo. Hiyo ingine nikimaliza, sitamaliza hizo pointi zingine zote. Niko na pointi kama 8. Lakini ya tano ni kitu kinaitwa walking in righteousness. Kama wewe unatembea kwa haki, yaani mithili yako ni ya uthingu, hiyo righteousness itafuta baraka kwako. Mungu ataangalia akiwa mbinguni, aone how righteous you are, aashirie baraka juu ya maisha yako. Kwa sababu gani? Unamuogopa.
Bwana wetu apewe sifa. Unamheshimu. Lakini kama hautembei kwa haki ya Mungu na kwa utakatifu na kwa ukweli, unaona Mungu akiachilia baraka zake, uende ukaziharibu na huko nje? Hapana. Mungu anakuwaga na uchungu na baraka zake. Yaani akubariki uende uharibu. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu akiona vile wewe ni mwaminifu, ni mtakatifu, wewe ni mwenye haki, lazima Mungu atakubariki. Bwana apewe sifa. Si kutoka siku ya leo tutabadilika, kwa maana tumeombea hizi baraka sana. Si baraka ziweze kututafuta. Bwana apewe sifa. Yaani usikie mtu akikwambia kwamba nimekutafuta kwa siku nyingi lakini sijakupata, but today I thank my God, nimefanya nini? Nimekupata. Okay, unamwambia namna gani? Ulikuwa unataka nini? Haleluya. Uone anaingia kwa mfuko, anashoboa ngiri moja ama ngiri 10. Mwathani arogocwo. Yaani hiyo ndio imefanya akutafute. Wewe badala ya kukimbizana na 1,000, 1,000 inakimbizana na wewe, inakutafuta. Nawe lazima uwe mtu ambaye ni mwenye haki, lazima uwe mtu mtiifu, lazima uwe mtu wa kupea watu vitu. Mwathani arogocwo. Bwana apewe sifa. Unajua kuna kiwango Mungu huwa anafikisha mtu, anainua mtu. Unaona ya kwamba habari ya kukula hiyo hiyo umeondokea, yaani wewe haunaga shida na kukula. Na hiyo level Mungu akikuinua, unastahili kushukuru Bwana sana. Yaani wewe ndũretĩkĩria kũrĩa, hauna shida. Mwathani arogocwo. Nĩũramenya kwĩna mũndũ ũretĩkĩria kũrĩa ũmũthĩ, anaaminia kukula jioni ya leo, ndaramenya kĩrĩa no nĩaretĩkia Ngai nĩekũ. Ya ukiona Mungu amekutoa hiyo kiwango ati hauamini kukula, unastahili kumtumikia Bwana sana. Yaani turetĩkĩria ati nginya kwĩhumba, yaani nguo nĩ ciragwetha. Jamani, kuna kitu Mungu amefanya juu ya maisha yako. Bwana apewe sifa. We, lazima wapendwa, Mungu atuinue kiwango. Mwathani arogocwo. Nasi tushike hizi njia, tuvute kila baraka. Haleluya, tuvute kila baraka zisikuje katika maisha yetu, tubarikiwe na Bwana. Bwana yetu inuliwe sana. Mwathani arogocwo. Walking in righteousness utasoma katika Psalms 84 and verse 11. Uandike hapo, uende usome Psalms 84 and verse 11. Utaona umebarikiwa sana na Mungu katika jina la Yesu. Nimekufundisha habari ya pointi tano zile zitakusaidia tu uvute baraka za Mungu. Attract the blessings of God. Na wacha nikwambie, hata kama hauna kitu ambaye unashika hivi ati ni baraka, angalia kuna baraka zingine za rohoni. Mwathani arogocwo. Na ndio hakuna mtu hawezi kosa jambo la kumshukuru Bwana. Tuko na sababu ya kushukuru Bwana each and every time. Why? Because tumebarikiwa na baraka nyingi za rohoni. Bwana ni roho. Imagine haukuwa unajua kuomba, leo unaomba. Haukuwa unajua kuhubiri. Hiyo ni baraka ama si baraka? Si kuna mtu anajaribu kusimama mbele za watu anamwaga maji kutoka kwa kichwa. Bwana apewe sifa. Anatetemeka mbele za watu, lakini wewe unasimama hapa. Hallelujah. Unaambia watu praise the Lord. Amen. I want us to read the word of God. Hiyo kitu si ya kawaida, hiyo ni baraka. Kuna mwingine unaona anashika microphone, unashindwa ni nini kunaendelea. Yaani microphone inatikika namna ni uoga, anatetemeka, lakini wewe unaishika vizuri. Mpaka wengine kama waimbaji wengine wanashikaga microphone, Mwathani arogocwo, mpaka hawaishiki hivi, Mwathani. Waimbaji wengine wanashikaki hivi, inashikagwa hivi. Bwana apewe sifa. Hamjawahi ona hata kuna wengine hata wahubiri wanashikaga microphone hivi. Badala ya kushika hivi, unaishika namna gani? Bwana ni roho. Hiyo ni baraka ama si baraka? Amen. Kuna mwingine ukipea hii microphone. Kama mama mwingine alipewa microphone ya okay naye. Nikaona pengine hajawahi shika microphone. Badala yake kwa mdomo aliweka kwa sikio. Bwana apewe. Kwa hivyo hata Kushika microphone hivi ni baraka, lakini wewe unaona hauna gari. Lakini kuna wengine wanaweka kwa sikio mpaka anawajua hapana, si hapa ni hapa. Na ikifika hapa anaona si hapa, anairudisha. So kushika microphone ni baraka. Mwathani Yehova. Hata mwingine anashika na wewe. Mna haujasikia watu wakifanya hivi? Ile kararia kana katiraria. Kwa hiyo hata kujua kuongea na microphone ni baraka. Sio kushika tu, hata kujua kuongea naye. Hiyo ni baraka. Shukuruni Mungu katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Tiga kuonaga mtu mmoja, kuna usemo, kuna inaitaka msemo. Inasema ya kwamba inasema kwa Kikuyu, ndukanae gutara maimwo no utarage ki? Yeah, hata kwa Mungu. Wacha kuangalia kile Mungu anakupatia, angalia kile amekupatia. Bwana apewe sifa. Na ndio hata ukienda mbele za Mungu kushukuru Bwana, unashukuru Bwana kwa the past, the present and the future. Hiyo ndio maombi. Usisahau na past na usisahau na present vile uko leo na future yako. Usiwahi sahau. Mwathani arogocwo. So just those 5 points. Zimebaki zingine tatu. Taongea wakati mwingine. Hiyo itakusaidia. Uambie Mungu, nataka kuwa mtiifu. The more utakuwa mtiifu, the more utaamua ndani ya moyo wako, as from today nitaanza kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Wewe jaribu hata kesho asubuhi uamkapo asubuhi, utafute tu ufalme, uende mbele za Bwana, uombe, ushukuru, uinue Bwana. Mwathani arogocwo. Hiyo asubuhi kabla ya kwenda kazi, utakuja kuniambia hiyo wiki yote itakuwa namna gani. Hiyo siku utaishi ukiwa umebarikiwa. Utaona watu watakupatia vitu, kwa maana utazindikishiwa vitu na Mungu kwa kutafuta ufalme. Andũ a Ngai, nĩ ithuĩ twĩimithagia irathimo, tũtiramenya njĩra ya kũgucia irathimo cia Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ. Bwana wetu apewe sifa. Amen. Bwana apewe sifa. Si usimame tu na miguu yako. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu. Biblia inasema our God is so faithful. Our God is so faithful. Mungu wetu ni mwaminifu. Anajua zaidi ya vile wewe unajua. Bwana apewe sifa. Mungu ametubariki. Mungu ametubariki. Lakini njia ya kushika hizi baraka ndio shetani ameziiba. Mwathani arogocwo. Na ndio unaona ya kwamba unafanya mambo sana kwa nguvu zako. Lakini ukijua hii njia, hata utakuwa ukifanya mambo yako kwa neema. Unasema it is by the grace. Hata haujui vile hiyo kazi umeifanya leo. Bwana atukuzwe. Ukiangalia mfuko yako jioni ukienda nyumbani, unasema hata sijui vile nimepata hizi pesa. Neema ya Mungu kwa kujua njia ya kuvuta baraka katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Hiyo mambo matano tu nimekufundisha. Number 1, uambie Mungu unataka kuwa mtiifu. Bwana apewe sifa. Unataka kuwa mtiifu. Tutaomba na hiyo mambo matano tu tumesoma. Mwambie Bwana, nimekuja kwako. Naomba niwe mtiifu kuanzia siku ya leo. Kwa maana nikitii, baraka hizi zinafuatana na mimi. Mwathani arogocwo. Namba 2, umwambie Bwana, naomba kuanzia leo nisaidie niwe ninatafuta ufalme wako kwanza. Haleluya. Namba 3, heshimu Mungu na vitu vyako na mali yako. Bwana apewe sifa. Amen. Number 4, walk in righteousness. Utembee kwa haki. Number 5, pea watu vitu. Uwe na moyo mkarimu. Haleluya. Hiyo mambo ukifanya wiki hii mtapokea baraka in Jesus name. Bwana ni arogocwo. Mungu atatusaidia wakati mwingine. Inua mkono wako mbele za Bwana na ufungue kinywa chako. Wewe ndiye unajua moyo wako. Wewe ndiye unajua maisha yako. Unajua maombi umeomba mbele za Bwana. Mahitaji mengi uko nayo. Lakini njia ya kuvuta baraka Kwa maisha yako ndio ulikuwa unashindwa ni gani? But today nimekufundisha. Ambia Bwana nisaidie katika jina la Yesu. Ambia Bwana akusaidie. Fungua kinywa chako jiombee. Ambia Bwana nisaidie kuanzia leo. Nielewe hizi njia za kuvuta baraka katika maisha yangu. Baba, niliona watu wakibarikiwa, nimeona watu wakiinuliwa, lakini kuanzia leo natamani kuinuliwa, natamani na mimi Bwana nifurahie baraka katika maisha yangu, na njia ya kuvuta hiyo baraka Baba ni kuwa mtiifu katika jina lako Mfalme. Ninaomba kuwa mtiifu mbele zako kuanzia leo, nazo baraka umeziandika Deuteronomy 28 zitafuatana nami katika maisha yako kwa jina lako Mfalme. Ninaomba kukuheshimu katika maisha yako, ninaomba kutembea Baba na haki Jehova, kwa mtakatifu na kwa ukweli wako katika jina la Yesu. Nisaidie leo Bwana, niwe mtu wa kutafuta ufalme wako, mambo mengine utanizidishia katika jina lako Bwana. Naombea moyo wako Baba, nipe moyo mkarimu katika jina lako Mfalme. Yesu akaambia wanafunzi, wapeni watu vitu katika jina la Bwana, nao wakabarikiwa. Hata na siku ya leo, kwa maana tumeelewa hizo njia Bwana za kuvuta baraka, tunaomba ziwe ndani yetu katika jina la Kristo Yesu. Kuanzia leo Bwana, tunaomba baraka zako katika jina la Yesu. Tunaomba baraka zako Bwana, tunaomba baraka zako, tunaomba ishara na miujiza Baba. Tumetafuta baraka, lakini kuanzia leo Baba tusaidie baraka zianze kukutafuta Bwana, nasi tuchukue njia hizi Bwana, na tutabarikiwa katika jina la Kristo Yesu. Wewe ni Mungu mtakatifu mwema Baba, neno lako ni haki na kweli. Wewe ni mwaminifu na muweza wa yote. Ukinena Baba umenena. Maandiko inasema hakuna neno litakurudia kama halijatimiza vile Baba umelituma likafanye. Neno lako umeliachilia kwetu Bwana, tunaomba litufanyie kazi katika jina la Kristo Yesu, kwa maana tunatamani kubarikiwa, tunatamani kuinuliwa katika jina la Kristo Yesu. Asante Mungu wa mbinguni, in the mighty name of Jesus, the name of Jesus. Kuna neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu akaambia wanafunzi ya kwamba nazo ishara na miujiza zitaandamana pamoja nanyi, lakini lazima wangekuwa na kitu kinaitwa kutii na kusikia katika jina la Kristo Yesu. Kama unataka hii mambo yote itembee pamoja na wewe, lazima uelewe hizi njia katika jina la Kristo Yesu. Tuinue tu mkono wako ni kuombea neema ya Bwana. Baba, kwa jina la Kristo Yesu, twainua mikono yetu kwako Mfalme. Tumesikia neno lako na tumeona njia za kuvutia baraka katika maisha yetu. Baba, sio mapenzi yako tuwe masikini ama tuende uchi ama tulale njaa. Sio mapenzi yako Bwana, kwa maana maandiko inasema sisi ni zaidi ya ndege wa angani katika jina la Kristo. But today we are struggling, twajisumbua na kutaabika na mambo katika dunia hii. Baba.